Tathmini ya mwenendo wa nchi sekta mbalimbali kutoka matokeo chanya. Kwanza tunaangalia sekta mbalimbali hapa nchini, kwa mfano uchumi, madini, michezo na siasa, ambavyo vimekuwa katika mijadala na kuandikwa kwenye vyombo vya habari kuanzia tarehe 21 Oktoba tarehe 20 mpaka tarehe 27 Oktoba mwaka 2019. Tutaangalia hapa ndani Tanzania ni makala ngapi ziliandikwa kwa kipindi chote cha wiki nzima, na tutaangalia nje ya Tanzania ni makala ngapi ziliandikwa na mitandao ya kijamii ilisema nini katika makala hizo, nani ametrend, wenyewe wanasema nani ametrend zaidi. Lakini kubwa ni kukujuza tu kwamba ndani ya Tanzania idadi ya makala zilizoandikwa na makala za uchumi ndizo zimeandikwa makala nyingi zaidi, makala kama 857 hivi, zikifuatiwa makala za siasa makala 782. Kwa mfano upande wa afya, tuanze na afya. Makala zilizoandikwa kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 Oktoba mwaka 2019 ni makala 178, huku watu waliofikiwa na makala hizo na kuzipitia ni watu milioni 33.41. Tunarudi tena kuangalia makala za masuala yanayohusu elimu. Makala za elimu zimeandika makala 324 hivi, lakini watu waliofikiwa na makala zinazohusu masuala ya elimu ni watu milioni 23.46. Makala za masuala yanayohusu kilimo, ambapo ni uti mgongo wa taifa letu, makala 307 ziliweza kuandikwa na kufikiwa na watu milioni 1.50. Makala zinazohusu madini makala 257, lakini watu waliofikiwa na makala zinazoongelea masuala ya madini ni watu milioni 44.68. Masuala ya majanga nchini mwetu hapa Tanzania, makala zilizoandikwa kuhusu majanga ni makala 106. Watu waliofikiwa na makala hizi zinazohusu majanga ni watu milioni 11.85. Michezo ambayo inaongoza kuwa na makala 439. Makala hizi zimefikiwa na watu milioni 124.73. Upande wa miradi mbalimbali inayoendelea nchini, makala zilizoweza kuandikwa kuhusu miradi ni makala 343. Lakini watu waliofikiwa na makala hizi zinazohusu miradi ni watu milioni 12.91. Ofisi ya Rais na Rais mwenyewe, makala zilizoweza kuandikwa zinazohusu ofisi ya Rais na Rais mwenyewe ni makala 382, huku makala hizi zimewafikia watu milioni 13.96. Ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Mkuu mwenyewe, makala zilizoandikwa kuhusu ofisi ya Waziri Mkuu na mambo ya Waziri Mkuu mwenyewe ni makala 157. Watu 720,000 waliweza kufuatilia habari zinazohusu ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Mkuu mwenyewe. Huku makala zinazohusu sheria ni makala 201. Watu waliofikiwa na masuala yanayohusu sheria ni watu milioni 23.13. Masuala ya siasa yametamalaki kuwa na makala 783. Masuala haya ya siasa yameweza kufikiwa na watu milioni 59.13. Uchumi. Tunapoongelea masuala ya uchumi inagusa sekta zote na maisha ya kila mmoja wetu. Makala zilizoongelea masuala ya kiuchumi ni makala 857 kutoka makala za siasa 783. Ndio makala nyingi zaidi zilizoandikwa kuanzia tarehe 21 Oktoba mpaka tarehe 27 Oktoba 2019. Watu waliofikiwa na makala hizi zinazohusu uchumi ni watu milioni 113.38 ukilinganisha na makala za michezo watu waliofikiwa milioni 124.73. Kwa hiyo makala za michezo na makala za uchumi zimekuwa na watu wengi zaidi waliofikiwa.
Na ukiangalia kwenye takwimu hizi, makala za uchumi ndizo zilizoongelea watu wengi, zilizoandikwa kwa wingi zaidi ni makala 857. Katika makala zinazohusu uhusiano wa kimataifa, makala zilizoandikwa kuhusu masuala ya uhusiano wa kimataifa ni makala 58 tu, lakini makala hizi zimewafikia watu milioni 43.85. Makala zilizoandikwa kuhusu ulinzi na usalama wa nchi yetu ni makala 68 tu, lakini makala hizi zimewafikia watu milioni 43.89. Watu milioni 43.89 walifuatilia masuala yanayohusu ulinzi na usalama wa taifa letu. Masuala ya utalii hapa Tanzania kwa wiki nzima kuanzia tarehe 21 mpaka 27 Oktoba, makala za utalii ziliandikwa makala 173. Watu waliofikiwa kuhusu masuala ya utalii ni watu milioni 44.25. Huku makala zinazohusu utawala bora, makala zinazohusu utawala bora zimeandikwa makala 163. Watu waliofikiwa kuhusu makala hizi za utawala bora ni watu milioni 22.85 hapa Tanzania. Kwa wiki nzima uvuvi ikaandika makala chache 44, lakini watu waliofikiwa na masuala ya uvuvi ni watu milioni 11.11. Ofisi ya makamu wa rais na makamu wa rais mwenyewe, makala zilizoandikwa ni makala 135. Idadi ya watu ni idadi ndogo zaidi waliofikiwa na makala hizi ni watu 670,000 tu walifuatilia makala zilizoandikwa kupitia electronic media zinazohusu ofisi ya makamu wa rais na makamu wa rais mwenyewe. Kwa kifupi, hiki ndicho kilichotokea kwa wiki ya tarehe 21 mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2019 katika mfumo wa kupashana habari, na hizi ni makala zilizowafikia watu hapa Tanzania. Kwa kifupi tu, masuala ya uchumi na michezo yamechukua nafasi.